Fafanua njia zozote tatu alizotumia mshairi kutosheleza mahitaji ya Ruthi. Kwanza kuna inkisari.
Inkisari.
Inkisari ni ametumia neno takiwa.
Mm.
Takiwa ni ubeti wa kwanza.
Mm.
Badala ya, lazima useme badala ya ili upate ile alama. Badala ya anatakiwa. Ametumia muhesh.
Ah.
Muhesh ilikuwa ubeti wa sita, badala ya mheshimiwa.
Badala ya mheshimiwa,
Ametumia pia tatizo.
badala ya matatizo.
Badala hiyo ni ubeti upi? Badala ya matatizo. 7.
Mm.
Ametumia pia apata. Ni ubeti wa pili.
Mm.
Pata badala ya anapata. Si unaona apata?
Mm.
Pia anatumia yelindia. Yelindia iko ubeti wa 4. Yelindia badala ya lindia.
Mm.
Yeye anajilindia, inapaswa kuwa hivyo.
Mm.
Mamilia, yeye anajilindia, inapaswa kuwa hivyo.
Hata jifia
Jifie iko wapi?
ubeti wa sita.
Ubeti wa 6. Jifie iko ubeti wa 6. Pia kuna tatizo ubeti wa 7.
Mm. Mm.
Kuna kimbia. Kimbia badala ya anakimbia.
Ubeti wa
Kimbia ni ubeti wa 4. Pia kuna teseka badala ya anateseka, ubeti wa 3. Mshororo wa pili, wa 3. Ubeti wa 3, mshororo wa 3. Umeona?
mm.
Kuna nyingine? Haya, pia kuna kuboroga sarufi au kubanaga sarufi yake maisha badala ya maisha yake. Tuzisome tu kwa sababu tutachukua muda mwingi tukianza kuangalia.
Mm.
Yake maisha badala ya maisha yake. Ngumu kazi badala ya kazi ngumu.
Kazi ngumu
Butu silaha badala ya mengi mateso.
badala ya silaha butu, badala ya mateso mengi.
Na tutaona zingine tukisaisha.
Tutaona zingine
Tatu ni tabdila.
tabdila
Ametumia serikali. Serikali niliona ubeti wa mwisho wa 7 badala ya serikali.
ni
Asikaru ubeti huo wa 7.
badala ya askari.
Umeona nyingine? Tutaona tu kiendelea, si ndio?
Kwa hivyo ni kutaja
Kutaja mbinu, uhuru wenyewe unataja idhini yenyewe na unadondoa mfano.
na akitaja bila kuandika, sasa hakuna kitu,
Hakuna kitu. Na hapa wajaona mazida. Hata mimi wakati nimekuja mapema nikaangalia mazida, sijaona mazida kabisa.
hakuna.
Hakuna mazida.
Umesema hapa laja pesa badala pesa, hiyo ni laja kweli.
Hiyo si lahaja. Hiyo peso, kuna hiyo peso.
Peso peso
Hiyo peso ni nzuri kwa tabdila. Si ndio?
tabdila,
Si ni tabdila.
tabdila
Peso badala ya pesa.
pesa badala ya pesa.
Ni ubeti wa 4.
Mm.
Peso peso mchukia. Si unaona?
Mm. Na tutapata tu zingine.
Amepata hii moja ya serikali.
Mm.
Mwenzake huku kwa inkisari amepata yelindia. Lakini wakati mwingine wakati wanafunzi unawaambia kama ameandika yelindia hiyo anaandika vile inapaswa kuwa anayalindia.
Hizi dami ni tatu.
Ni mbili, ni mbili. Hii ni repeated. Saisha hiyo. Ama ni tatu? Hapana, ni mbili. Ni mbili. Hiyo ilikuwa iwe ya mtu ule wa tatu. Kuboroga sarufi hajapata.
Umesema kuna inikisari
Lazima na kwa sababu hatupeani nusu, hii amepata.
huku hakunanga nusu.
Hakuna nusu, lakini yelindia iko. Hii iko yelindia, hii ni inkisari.
Sasa inikisari imetumika, Ikiwa hajaandika badala tumpatie.
Tumpatie tu, lakini wakati mwingine tuwafunze kuandika, tuwarumie. Wakati mwingine tunawahurumia tu. Mpe.
Kwa hivyo paper 3 hakuna nusu.
Hakuna nusu. Ingekuwa sasa wangesema katika swali hili, wangesema hiyo idhini ya mshairi, alafu waseme mahitaji ya kiarudhi, alafu wapee alama 6. Akiandika inkisari tungempa 1 na mfano 1.
Kama ingekuwa nini?
Kama ingekuwa alama 6 pale, kwa sababu anataka 3, wangekuwa na alama 6 tungekuwa tunampatia hata kutaja tunampa.
Alama 6.
Wakati mwingine huwa tunaambia wanafunzi, wakati mwingine vile huwa tunasahisha ni iwapo mwanafunzi kama tuseme kama hili swali la pili hapa ameandika, wakati tulikuwa tunasema lahaja, tuseme ameandika tabdila, si ndio? Amepata, lakini mfano ni vibaya. Na tunampa hii tabdila na hapa anakosa. Iwapo hajaandika mfano hatumpi chochote hata kama amepata kutaja, kwa sababu anataja taja.
Oh.
Kwa hivyo ni muhimu umwambie lazima afanye nini? Aandike mfano, afuate sheria. Si ni sawa? Haya, twende swali, si usome ya tatu, nimesoma.
Kwa hivyo hii kuboroga kwa lugha hii si kuboroga.
Hii si kuboroga tumpe. Kwa sababu ni nusu nusu.
Twende swali la tatu. Eleza muundo wa shairi. Muundo wa shairi.
Mimi mwambie wanafunzi, ukiangalia hivi unaona nini? Ukiangalia kwenye ushairi nini unaona? Kwa hivyo soma majibu.
Shairi lina beti 7. Kila ubeti una mishororo minne, minne, imeandikwa minne. Kila mshororo una vipande viwili, ukwapi na utao. Tuseme akiandika vipande viwili. Umepata kikombe cha chai? Sasa nitapata tu.
Oh. Tuendelee Duke.
Kila mshororo una vipande viwili na asipotaja ukwapi na utao tutampata.
Tunampa tu, si lazima ataje. Kuna wakati mwingine lazima ataje, lakini sasa sitaje tu.
Na akisema hapa, hebu niulize swali hapa. Shairi hili lina beti 7. Ameandika twende, shairi hili lina kibwagizo. Asipotaja kibwagizo tunampa.
Tunampa tu asipotaja, tumpe tu.
Vina vinatofautiana kutoka ubeti mmoja hadi mwingine.
Ndio.
Shairi lina mizani 16 katika kila mshororo isipokuwa mshororo wa pili, ubeti wa kwanza, mshororo wa kwanza, ubeti wa 4, mshororo wa tatu, ubeti wa 4, mshororo wa kwanza, ubeti wa 5.
Kwa hivyo hapa muhimu ni uone ile isipokuwa. Yupo mwanafunzi hata kuwa ameandika ile isipokuwa, hatutampa.
Isipokuwa tutampa. Akianza kueleza beti 7, shairi hili na mizani 16, hili lina hivi amepata.
Mimi nimepata shairi na beti 7 ndio, vipande viwili ndio. Ni hivyo tunampa 2 hapo. Hapo pengine afanya tu kuna kile kibwagizo. Hapana, tumpi. Amenakili kibwagizo, akisema kuna kibwagizo hajasema. Hatumpi. Huwezi toa mfano bila kuelezea.
Hatumpi.
Beti 7, mizani 16, hiyo mizani 16 hatumpi mpaka aseme isipokuwa.
Oh, si. Oh, isipokuwa
Kwa hivyo wanaambia wanafunzi lazima wasome ushairi wote.
lina mizani 16. Oh, hiyo ndio tunasema isipokuwa.
Huwa naambia wanafunzi lazima usome ushairi.
Lina vipande viwili hapo tutampa.
Shairi hili lina kibwagizo. Tutampa vipande viwili, tutampa. Patapata 3. Na tusisahau kuangalia yale maswali funge. Muundo, limefunguliwa hili, ni sawa. Haya, twende sehemu ya pili hapo. Da.
Hakuna kingine tunaweza ongezea hapo.
Hakuna kipi? Hebu angalia ni kipi unaona?
Nikuuliza tu.
Niliangalia sikuona. Sasa kama wewe umeona unasema, kwa sababu wewe unajua, wewe unaweza kuwa na macho mengine. Ukiona sema.
Nilikuwa nauliza kama unaweza kuwa umeona ingine.
Hata wewe unaweza ona. Hebu angalia.